Kwa commitment ya serikali tayari imeshatekeleza wajibu kwa zaidi ya 100%. Unajua kikubwa cha kwanza ambacho huwa kinazingatiwa, kwa mfano shirikisho la mpira barani Afrika CAF linapokuwa linataka kupeleka event sehemu yoyote, event kubwa kama hii ya kidunia, cha kwanza ambacho huwa kinaangaliwa huwa ni government guarantee, ambayo kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ile government guarantee. Inapelekwa document ya government guarantee Ikulu ndani ya dakika 30 imeshatoka, au CAF wenyewe wanajua kabisa kwamba kweli hii nchi iko very serious kwenye kuhost tukio kama hili. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, alafu cha pili ndio kinafuatia haya masuala mengine, masuala ya arrangement kama hivi, maboresho haya ambayo yalikuwa yanafanyika katika uwanja kwa ajili ya commit zile CAF standard katika huduma zote zile za msingi ambazo CAF walikuwa wameziainisha, kwa maana ya maeneo ya dressing room, vyumba vya waamuzi, chumba cha huduma ya kwanza, anti-doping room, eneo lile la kwenu nyie waandishi wa habari media tribune, huduma za VVIP, viongozi ambao watakuja wa kitaifa na wa kimataifa. Ni moja kati ya vitu ambavyo CAF kwa kweli hata baada ya kuja, mimi niseme wako zaidi ya wiki 3 wako hapa tayari wamekwisha jiridhisha. Kama unavyoona maandalizi yote yako vizuri. Kwa hiyo ni swala tu la tukio lenyewe, ndio sababu umeona jioni huwa panafanyika rehearsal kwamba jinsi ya ufunguzi patakuwa hivi, patakuwa hivi, patakuwa hivi. Lakini kwa serikali kwa maandalizi naweza kusema kwamba yapo zaidi ya 100%.
Na ni vipi sasa fursa Watanzania wanaweza kutumia vipi hii fursa ambayo imepatikana kuhost michuano hii kwa upande wa Tanzania?
Tukio hili ni rekodi ambayo itakuja kusaidia Tanzania katika maamuzi mengi kweli kweli. Sio kazi rahisi. Mashindano haya makubwa kabisa barani Afrika katika ngazi ya klabu ndio mashindano ya kwanza kuzinduliwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni moja kati ya kitu ambacho yani hata kwenye maamuzi mengine huko duniani mbalimbali yatakuwa yanaweza kawa yanafanyika maamuzi kwa kukumbushia tukio hili. Yani inaweza kawa kama reference kwamba kwa nini Tanzania walipewa pale, ni kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukio hili inaweza ikawa ndio chanzo cha matukio mengi ya kimataifa huko mbele ya safari. Lakini kia kwanza kabisa ambacho huwa kama nilivyokuambia ni hiyo government guarantee, lakini pili ni masuala ya safety and security. Wageni wote ambao imeshathibitika ambao wanaokuja, wao wanajua katika mataifa mbalimbali masuala ya usalama. Lakini kwa hapa Tanzania swala la usalama huwa ni zaidi ya 100%, kitu ambacho ni kigezo moja kati ya vigezo vya msingi ambavyo huwa vinatumika. Lakini kingine ambacho Watanzania wanatakiwa kujua, moja kati ya sababu Tanzania katika nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Sahara African countries, ilishathibitika kuwa ni miongoni ni nchi ambayo imeshathibitika kuwa na washabiki wengi wa michezo, especially mchezo wa mpira wa miguu. Hizo mechi ambazo kwa mfano Simba, Yanga wamekuwa wakicheza timu ya taifa, wamekuwa wakicheza na uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa, ni moja kati ya vigezo ambavyo vimetumika kuthibitisha kwamba taifa hili ni taifa ambalo lina wapenzi na washabiki wengi wa mchezo wa mpira wa miguu, na ni moja kati ya vigezo ambavyo vimewezesha CAF kuweza kufanya maamuzi ya kuleta mechi ya ufunguzi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mkurugenzi, umeshashuhudia mechi nyingi kubwa duniani. Leo anakuja Arsene Wenger, anakuja rais wa FIFA Gianni Infantino na watu wengine wengi kuishuhudia Simba Sport Club ikicheza na Al Ahly. Unaona uwezekano wa Simba kutoboa kutokana na wewe kucheza mpira na kuifahamu vyema pia Al Ahly, kuifahamu vyema pia Simba?
Nafasi ipo kwa sababu sasa hivi unajua, bahati nzuri, unajua kadiri unavyozidi kukua utashi unazidi kuwa mkubwa. Siku zote huwa inakuwa hivyo. Yaani kama zamani ulikuwa ukipata shilingi 10 unaridhika, ukipata shilingi 50 unatamani upate shilingi 100, unatamani upate shilingi 500. Kwa sasa hivi hata ukiangalia kisaikolojia wapenzi na washabiki wa vilabu hivi, unaona kabisa mawazo yao yamejikita kwenye mechi za kimataifa, kama ambavyo tunaona Al Ahly, wakina Raja, wakina Wydad, timu za Afrika Kaskazini kule ambazo siku zote huwa zenyewe zimejikita kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi kwa kweli tunashukuru kwamba hata mentally, psychologically wapenzi na washabiki wamekuwa wakifikiria mafanikio ya kimataifa na wala sio mafanikio ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba mafanikio huwa kwanza yanatakiwa yajengewe tabia. Ukishakuwa na tabia ya mafanikio tayari wewe ni rahisi kuwa na motivation ya kufanikiwa zaidi, kama ambavyo kwa mfano Simba waliposhiriki michuano ya klabu bingwa kwa misimu mitatu wanaingia robo finali. Unaona ushindani wa utani wa jadi kama msimu uliopita Simba wameishia robo finali, Yanga kwenye kombe la shirikisho wanafika finali. Maana yake ni kwamba msimu unaofuata wanataka wafike juu zaidi. Kwa hiyo Kwa kweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha motivation na kuweza kufika katika level ambayo sasa kitendo cha ligi kuu hapa kuwa katika top 5 katika Afrika ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba timu hizi, timu za ndani, zina uwezo wa kushindana na timu yoyote katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho psychologically kocha akikitumia vizuri, wachezaji kama determination ilikuwa kwenye mechi ni 80%, unashangaa mchezaji kwenye mechi anakuwa na determination zaidi ya 90%, kitu ambacho huwa kinakuwa na manufaa makubwa sana especially kwenye mechi za nyumbani. Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo, naona kabisa uwezekano wa kupata matokeo chanya ni mkubwa kutokana na mazingira ambayo timu zetu ambazo zote zimeingia hatua ya makundi kwenye klabu bingwa ambavyo zimeweza kufika achilia mbali hapa na nini, nazungumzia sasa hata hilo klabu bingwa barani Afrika kwenye makundi zinaweza kufika mbali, lakini pia hata kwa Simba kupata matokeo chanya katika mechi hii hapa, mechi ya kwanza ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana kabisa kutokana na rekodi waliokuwa nayo, lakini pia kutokana na determination ambayo wachezaji wameonesha kuwa nayo katika mechi za kimataifa.
Imekuwa ni zaidi ya bahati, Al Ahly wanakutana na Simba, Al Ahly wanakutana na Yanga.
Mtana na Yanga.
Unaweza kuwaambia nini Yanga kutokana na hichi?
Wanajifunza, maana yake ni kwamba Al Ahly atakuja hapa hawezi kuingia na plan B, ataingia na plan A, atakuwa in full swing. Kwa hiyo maana yake uwezo halisi ataupata hapa. Kwa hiyo hata Yanga kwa mechi hii hapa ya Simba, naamini technical bench lazima wataitumia mechi hii hapa kwenye kufanya analysis na kuweza kuingia na strategy katika mechi ambayo watakayocheza katika kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo watanufaika kupitia mechi hii hapa ya AFL.
Kuna kitu labda ungeweza kuambia uongozi wa Simba Sport Club kuweka katika mechi hii?
Viongozi wa Simba kikubwa ambacho tunawasisitiza ni kuwasisitiza kwamba tunaamini tayari wanajua A, B, C mpaka Z kuhusu Al Ahly, kwa sababu from the day one timu zilivyochaguliwa na tayari wakawa zishapangiwa kwamba itakutana na Al Ahly, naamini analysis ishafanyika na kocha anajua strategy gani ya kuingia nayo katika uwanja wa nyumbani. Sasa home ground advantage ni kitu ambacho lazima Simba wakitumie, kwa sababu wanawajibika kufanya hivyo, kwa sababu ni rahisi kuzuia kuliko ni kushambulia. Kwa hiyo ukipata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani ni rahisi kwenda kuyazuia yale matokeo katika mechi ya away. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba, technical bench, naamini walishalifanyia kazi, lakini kingine ni kwa washabiki wa Simba, tunaendelea kusisitiza kwamba washabiki waziunge mkono timu zao, sio kwenye matukio tu. Maanake unaweza kawa ndio uwanja umejaa, lakini ule ushabiki unakuwepo wakati wa matukio tu, kwa maana goli likifungwa. Hapana. Kwa wenzetu ukienda, washabiki wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, kitu ambacho huwa kina motivation kubwa sana kwa wachezaji. Hata kama timu ya nyumbani ndiyo imeanza kufungwa goli, lakini washabiki huwa wanatakiwa kuendelea kushangilia mpaka mpira unapomalizika. Mshabiki ana mchango mkubwa sana kisaikolojia kwa mchezaji. Mchezaji unajua anaweza kawa ile, kwa mfano naweza natoa mfano kwamba mchezaji labda kapiga shuti alafu mpira ukapita juu ya goli, ile ya washabiki huwa ina mchango mkubwa kweli kweli kisaikolojia kwa mchezaji. Yaani baada ya mchezaji yule aliokosa akisikia hivyo, atatafuta tena mpira kwa namna yoyote, atafute ili aweze kushuti tena, ili washabiki washangilie na sio yani wapate mhemko kama ule waliohemka katika ile shuti la kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni kidogo, lakini kina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa washabiki tunawasisitiza waoneshe utofauti ili wageni wanapofika hapa waone tofauti na wanavyokuwa wanacheza katika mechi zao za nyumbani.
Luis Miquissone alikuwa mfungaji bora ama muuaji wa mwisho kabisa kwa Al Ahly hapa kwa Mkapa. Unampa nafasi tena ama mchezaji gani unampa nafasi kubwa katika eneo la mbele la Simba Sports?
Yeah. Kwa kweli kwa Simba sasa hivi bado ndio, kwa sababu hapa kikubwa ambacho waga ndio unaweza Miquissone alikuwa ni kweli alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya maamuzi katika mechi ngumu na alikuwa anatoa na mchango individually, lakini katika mechi kama hii bado naona timu ile tactical discipline, nidhamu ya kufuata maelekezo ni miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo vinaweza ndio vitakuwa key ya kuweza kupata mafanikio kwa timu ya Simba. Kwa hiyo individually bado sidhani kama inaweza ikawa na mchango mkubwa, na hata kwenye mipango ya kocha naamini kabisa atakuwa ametengeneza team as a team ili tactical discipline iwe ndio sababu ya msingi ya Simba kuweza kupata matokeo chanya katika mechi hiyo.
Kwenye eneo la goalkeeper unaweza ukawaongea na nini na kocha wa Simba Robertinho?
Of course kwenye eneo la goalkeeping naamini kocha atakuwa kashafanyia marekebisho baadhi ya mapungufu ambayo amekuwa akionekana, kwa sababu anapotokea mapungufu kwenye eneo la goalkeeping kazi ya kocha huwa ni kufanyia. Kwa hiyo naamini atakuwa ameshafanyia amefanyia mazoezi na especially mipira ya cross ambayo hata kwenye timu mechi za zote za kimataifa ambazo huwa timu zetu, achilia mbali Simba, timu zetu.